Unahisi hapa kuna tatizo gani unaliona kwa jicho la ukubwa?
Mimi japokuwa Martha simjui wala mamake sijui zaidi ya kuwaona kwenye hiyo mitandao. Lakini ukifuata historia, kwanza mimi niliuliza huyu anayejiita mtoto wa Martha, je, ni kweli mtoto wake huyu nani sijui Joan?
Joan.
Ni kweli ni mtoto wake wa kumzaa yeye? Mimi sijui historia yake.
Hapana, sio mtoto wa kumzaa yeye. Joan alikuja kama mfanyakazi wa ndani, amemchukua yani kama vile mtu ana adapt, ehe, kamchukua yani ni mtoto wake, yani ni mtoto wake.
Amemwadapt.
Joan pale ana uwezo wa kurithi mpaka mali.
Mungu anisamee, mimi nafikiri shetani alianzia pale. Huwezi kumkana mama yako ukamthamini msichana wa kazi. Mama yako hata kama ni chizi, mama yako hata kama ana mapungufu ya aina gani, kumbuka yeye ndiye amebeba miezi 9 tumboni. Naogopa laana ya mama. John simjui na wala historia yake sijui. Naviona tu na vihadisi, alafu sio mpenzi mimi wa mitandao. Lakini kwa historia hii ninavyoelezea, kwa nini yule John asiondoke? Haya yote yametokea. Kwa nini aseme ngoja niipishe familia, nijitenge na familia?
Nijitenge na familia.
Kwa nini anang'ang'ania kukaa pale?
Tayari anang'ang'ania sababu si mtoto, tayari ameshapewa nafasi ya kuwa mtoto.
Hapana. Lakini nafikiri Mungu ameshuka, lolote linaweza likatendeka.
Ameshuka
Mungu tayari kashashuka pale.
kivipi yani?
This is Binti Kigoma TV. Don't forget share, if you want more of this content.
to like, subscribe